Chama cha ODM kupitia vuguvugu la vijana katika kaunti ya Kilifi limeanzisha ama wameanzisha zoezi la kuandikisha wapiga kura kwa lengo la kusajili vijana 20,000 kila wiki baada ya kubaini kuwa wengi wao hawajajiandikisha huku wengine wakikosa vitambulisho vya kitaifa. Viongozi wa vijana wamesema wataendelea kumuunga mkono Gavana Gideon Mung'aro pamoja na serikali jumuishi kati ya ODM na Kenya Kwanza kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wakati huo huo, IEBC imesema inalenga kusajili wapiga kura wapya 33,290 katika kaunti ndogo ya Kilifi Kaskazini, huku tayari asilimia 40 ya lengo hilo ikiwa imeafikiwa. Tume imeeleza kuwa mpango huo unaendelea kupitia awamu za usajili endelevu na ulioimarishwa.
Kadi yako ya kura ndo silaha yako. Hauwezi kwenda kwa uongozi kama hauna kadi ya kura, na ukitaka kiongozi bora lazima ujisajili kama mpigaji kura. Hiyo ndo hatua ya kwanza ili uweze kuleta mamlakani kiongozi ambao anastahili, ambao ana uwezo wa kuongoza wananchi. Hivyo basi, mstahiki Gavana Mung'aro ametupa nguvu vijana kutoka kaunti nzima ya Kilifi. Ametaka tuje hapa tuanzishe rasmi hili zoezi. Hii ni mwanzo, tunasema mkoko umealika maua. Tukitoka hapa tunaenda nyanjani kote, tunazunguka Kilifi County kuhakikisha vijana wanajisajili kwa wingi.
Sisi kama vijana tuko hapa kumshukuru gavana wetu Mung'aro kwa kutuhimiza kuja kuchukua kadi za kura. Mimi nishachukua yangu. Je, wewe? Kura yako haki yako.
Sisi vijana silaha yetu kuu ni kadi yetu ya kura. Bila kadi yetu ya kura hakuna venye tutapata uongozi bora. Lakini yeye kwa muonekano wake mzuri akahakikisha kwamba sisi vijana tumejitokeza na tumekuja kujiandikisha kura hii leo. Na haitaanza hapa tu leo, tutatoka hapa tutazunguka hizi sub county zote na pia ward, tuhimizane sisi kama vijana kutoa.
Kufikia sasa tumeregister around 39%, tuko 1310. Hiyo ni around 40% ya target yetu. So tukiangalia tunaona tunaelekea in the right direction.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye